Karibuni wadau wa mifugo. Leo tunaendelea na kipindi yetu ya chanjo. Chanjo ile tutakayoongelea leo ni chanjo ya umbwa na paka. Tuanze na umbwa. Kwa umbwa kuna chanjo viwili muhimu sana. Ya kwanza inaitwa DHLP na kirefu DHLP ni abbreviation ya magonjwa tofauti tofauti. Ukichanja mbwa wako, daktari atakuja kwako, ataleta chupa ndogo kama hii, na hii itakuwa na chanjo ndani yake, sawa? Na juu ya hiyo itakuwa imeandikiwa DHLP. Maana ya DHLP itakuwa D maana yake Distemper, canine Distemper, H maana yake Hepatitis au adenoviruses, L maana yake Leptospira na P maana yake parainfluenza. Ndio maana chanjo inaitwa DHLP. Maana yake kwenye hii chupa moja utakuwa unachanja magonjwa nne: D Distemper, H Hepatitis adenovirus, L Leptospira na P parainfluenza. Kuna masharti ya kuchanja hii kwa umbwa. Sharti ya kwanza ni kwamba ifike kwako kwenye hali au kutunzwa kwenye ubaridi ili ile virusi ndani zikae imara saa ile wanachomwa kwenye mwili ya mifugo. Shot ya kwanza kwa umbwa inachomwa kwenye wiki ya 6, na ni muhimu sana tujue kwamba hii inaanzishwa kwenye wiki 6 kwa sababu hadi wiki 6 umbwa anakuwa na immunity, ile puppy anakuwa na immunity ya wazazi wake. Kuna chanjo moja tu ya DP inayoweza kuchomwa kwenye wiki ya 4, na hiyo ni ya kampuni ya MSD inayoitwa DP. Chanjo zingine zote lazima zianzishwe kwenye wiki ya 6. Hii chanjo tena inarudiwa kwenye wiki ya 9, 9 week, na dozi ya mwisho, shot ya mwisho inakuwa kwenye wiki ya 12. Mara zote tatu daktari atakuja na chupa tofauti tofauti, atachoma, atatoa hiyo label. Unaona hapa, unaona ni stika kabisa, okay? Atakata hiyo stika hapa, na kipande hii ni lazima akuwekee kwenye rekodi zako. Baadaye ya hiyo rekodi atakuandikia kwamba siku gani atarudi tena kuchanja. Hiyo ndio utaratibu. Ukimaliza, ukisha chanja hii chanjo mara tatu, maana yake kwa wiki wa 6, wiki wa 9, wiki wa 12, alafu baadaye kuna utaratibu wake wa kila mwaka mara moja. Sehemu zingine wanapenda kufanya mara mbili ili wafanye kama booster. Kwenye mwezi wa 3, chanjo ya pili inayotakiwa mbwa apewe ni kichaa cha mbwa. Kichaa cha mbwa ni muhimu sana kwa sababu hiyo ni ugonjwa moja hata binadamu wanapata. Maana yake uhakikishe kwamba mbwa wako akifika mwezi 3 achomwe chanjo ya kichaa cha mbwa. Baadaye hapa kila mwaka unafuatia utaratibu ya kuchoma kichaa cha mbwa na DHLP. Mjue kwamba hii ni kinga, sio tiba, ni kinga na ni muhimu. Kupata maelezo zaidi na kuona kipindi kirefu kuhusu chanjo ya mbwa, naomba upitie YouTube channel yetu na huku utapata ufafanuzi zaidi. Elimu bora, ufugaji bora ni maendeleo.